Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV na Radio FM Lindi, na kusalimu katika jina lake Yesu. Tumekutana tena saa hii ya leo na wakati huu ili tupate kutafakari neno la Mungu pamoja kwa ajili ya siku njema ambayo Mungu ametupa. Ninaomba tupate nafasi ya kuomba sasa. Baba Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu mno uishie na kumiliki, asante kwa siku njema uliyotupa, siku ya neema ambayo si kwa uwezo wa awaye yote wala nguvu zake wala akili zake kufikia siku hii, bali ni neema yako tu, Mungu tupendaye, wewe uliyetuzaa mara ya pili. Na kusihi sasa, sema nasi, tujalie kusikia tunapotafakari neno hili, tujenge na kutuimarisha katika maisha yetu ya kiroho, tupate kuzalia matunda maisha haya tunapokungoja. Tukuzwe, ubarikiwe, mbariki msikilizaji wangu popote pale alipo. Bwana, maneno yako yakawe faraja na baraka, uzima na afya katika maisha yake, kwa jina lake Yesu Kristo. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ndio ufunuo wetu, kumbukumbu, anatukumbushaye mengi na anayetupasha habari ya mambo yajayo kutoka kwako, kwa jina lake Yesu. Asante Mungu Baba, amen. Ndio mpendwa msikilizaji na ndugu yangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kutupa neema hii ya wokovu ndani yake Yesu Kristo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kusema na watu mahali mbalimbali neno lake wapate kumgeukia na kumwishia. Leo tutakuwa neno la siku ambalo linasema kutawala pamoja na Yesu Kristo. Kutawala pamoja na Yesu Kristo. Ufahamu kabisa tukishaokoka tunatawala pamoja na Kristo. Tunakuwa watawala pamoja na Kristo. Katika kitabu cha Biblia Waefeso sura ile ya pili, tasoma andiko moja la mstari wa 6. Maandiko yanasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Ulimwengu wa roho. Tunafahamu kabisa maisha yetu ni maisha ya kuishi kiroho, sio kimwili. Mwili huu hautimizi mapenzi, hautendi mapenzi ya Mungu. Roho ndiyo hutenda mapenzi ya Mungu. Kwa tunahitaji kuishi kiroho ili kutawala miili yetu, lakini pia kutawala ulimwengu huu wa mwili. Ulimwengu wa mwili una matatizo chungu mzima. Ukiishi kwa kufuata ulimwengu huu, utakuvuruga, utachanganyikiwa na kupoteza wokovu. Au kama hata hujaokoka, utaenda kukupeleka mbali na Mungu wako. Lakini ukiishi kiroho, tunaingiaje kiroho? Tunapozaliwa mara ya pili kiroho. Tunazaliwa mara ya pili kiroho, au tunafufuliwa tuliokuwa tumekufa dhambini, tulikuwa wafu kwa dhambi zetu, basi Kristo anatufufua tunapompokea. Na ndivyo tulivyo sasa, tumefufuliwa kutoka mauti ya dhambi na kuingia katika uzima wa kiroho ili tuenende kwa roho. Maandiko yanatuambia hivi katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 inasema hivi, mstari ule wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mnayotaka nini? Ni watu gani? Nyinyi ambao ni roho. Maandiko yanasema roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu kuenda na roho.
Na ndio maana tunahitaji kutawala miili yetu tuliokoka kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunapojaa na kufurika Roho Mtakatifu, tunakuwa na uwezo wa kutawala mwili. Tunapokuwa kimwili bila Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu nusu nusu, tone tone, tunakuwa dhaifu, hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu makamilifu ambayo Mungu anatudai baada ya kuokoka. Na zaidi sana tunaishi kiroho baada ya kuokoka. Na ndio maana mtu yoyote asiokoka anaishi kimwili, hata kubali asikubali, anaishi kimwili. Anaishi yani kwa kufuata milango mitano ya maarifa. Lakini kiroho tunafuata mambo ya roho zaidi, mlango wa sita wa maarifa ambao tunasema mlango wa imani ndani ya Yesu Kristo unaoleta mabadiliko ya kiroho. Mtu anazaliwa upya, anafanyika kiumbe kipya katika Mungu, anaanza kuongozwa na Mungu kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa wewe umeokoka na mimi nimeokoka. Maandiko yanasema kwa kuokoka tunatawala. Yesu alipomaliza kazi pale msalabani, alipozikwa na kufuka, alipaa kwenda mbinguni, akaketishwa, akatawazwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa Kristo alipofufuka, maandiko yanasema tulifufuka pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo baada ya wokovu tu jitambue, zingatia kwamba wewe sasa sio mtu wa kidunia, sio mtu wa dhambi, ni mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Unapaswa kuishi kiroho, yani kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu anapotuongoza, yani tunapotawaliwa na Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, hapo tunafanya mapenzi ya Mungu makamilifu na matakatifu. Kwa ukatambua hivyo kwamba umeketishwa pamoja, tunatawala pamoja na Kristo, tunamiliki pamoja na Kristo, tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Yesu Kristo. Unaweza kuona maisha haya yalivyo ya thamani, maisha yaliyo bora. Unaona maisha matakatifu. Ukisoma katika Wakolosai 1, maneno haya napenda kusoma kwa sababu inataka tutiwe ufahamu. Mungu shauku yake tujijue vikamilifu tuliokoka, ili tusiishi tena kama maisha ya zamani ya udhaifu, ya kujichanganya, ya kwenda kama wasiokoka. Mtu aliokoka lazima ajidhibiti nafsi yake kwa nguvu ya Mungu, amwonyeshe Kristo katika maisha yake popote. Leo tunapotafakari neno la siku, lazima kila mchana kunapokucha ufahamu wewe ni mjumbe wa Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni mtakatifu. Maisha yako yanatakiwa kushuhudia ulimwengu kwamba wewe ni wa tofauti, umepokea maisha mapya tofauti na wao wasiopokea. Katika Wakolosai 1:13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza ni shetani, kwa shetani akatuhamisha, unaona, na kutuingiza katika ufalme, yani utawala, ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi zetu. Unaona, akatuhamisha na kutuketisha. Tumeketishwa pamoja na Kristo kiroho, katika roho. Tuishi maisha ya Kristo, maisha ya kifalme, maisha ya mtoto wa Mungu. Wewe unaonaje mtoto wa mfalme anayejitambua jinsi anavyojiheshimu na kujistahi? Kama anatambua kwamba ni mtoto wa mfalme, anapaswa kuishije? Maana watu wanamstahi kama mtoto wa mfalme, wanajua na mamlaka huyu. Sasa maandiko yanasema Tumeketishwa pamoja na Kristo, ni watoto wa mfalme, tunatawala pamoja na Kristo. Tunapaswa kujitambua, tunapaswa kuzingatia na kujitambua. Tukishatambua, tunataka kuishi kifalme, tunapaswa kuishi kifalme, sio tena kuonewa na shetani, sio tena kutumikishwa na shetani, sio tena kuvutwa na dunia. Dunia haina uzuri wowote, ni chafu. Huwezi kulinganisha na ufalme wa mbinguni, maisha ya roho matakatifu yenye heshima. Dunia ni uchafu tu, tunaishi hapa mahali pa kinyaa kwa muda. Kwa jitambue, ishi kwa heshima kama uliheshimiwa. Umetawazwa pamoja na Kristo. Mtume Paulo siku moja alifanya maombezi kwa sababu aliona kuna watu ambao hawatambui kwamba wao ni watu gani katika Kristo. Japo kuwa wanafahamu kwa sehemu, Paulo ikabidi aongeze maombi kwa ajili yao. Unaona? Ikabidi aongeze maombi kwa ajili yangu. Anasema hivi, mstari wa 13 anasema, nanyi pia katika huyo, yani Yesu, mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni, yani muhuri ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa na utukufu wake. Sisi tunahitaji kuonyesha heshima ya Mungu katika maisha yetu, katika mili yetu, katika misemo yetu, katika maongeo yetu. Tumdhihirishe Kristo kwa sifa. Mstari wa 15, kwa sababu hiyo, kwa sababu umeokolewa, mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu, kwamba sasa imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Manake mwache kuishi kama mlivyokuishi hovyo hovyo, maisha hovyo hovyo, tabia hovyo hovyo, ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, kumjua yeye Kristo. Ndio maana tunahitaji kuwa na wakati wa kutosha kujifunza juu ya Kristo, kumjifunza Kristo, kumtafakari uwezo wake, jinsi alivyoishi. Maandiko yanasema Yesu alipoishi hapa duniani alimpendeza Mungu na wanadamu. Watu walimshangaa Yesu, maisha aliyoishi, maisha matakatifu, maisha ya hekima. Walishangazwa watu hata aliponena. Siku moja wakati anahubiri, watu wakasema, ameyapata wapi haya? Huyu ambaye hakusoma. Kwa sababu wengine hawakumuona elimu yote kwamba labda ameenda chuo kikuu, labda akasomea akapata shahada gani, hawakuona. Lakini katika kunena na kutenda walishangaa, aliwashangaza. Wakasema amepata wapi huyu haya? Hawakujua kwamba amejazwa na Roho ya Mungu. Mungu anayejua yote, anayefahamu yote, mwenye akili zote, elimu yote, ufahamu wote. Kwa kuokoka ni fahari kubwa. Ni maisha ya kujiheshimu, kujitambua, kuishi kwa staha, kuishi kwa busara, kusema kwa busara, kutenda kwa busara, kuonyesha wewe ni mtu wa kipekee, umepokea maisha mapya ya kipekee. Ndio maana unapokuwa kazini, aidha ofisini, watu wajifunze kwako, waone kitu cha kipekee kwamba kwa kweli huyu ana Mungu. Katika kunena kwako, jinsi unavyoongea na watu, sio unadharau watu, sio unakemea kemea watu, naona kama vinyago tu. Hayo sio maisha ya mtu aliyokoka. Maisha ya mtu aliyokoka ni maisha ya mvuto wa kipekee wa upendo. Hata mamlaka yake sio kwa mamlaka yake inatisha, anatisha watu kwa vitisho, hapana.
Ule utendaji na maisha yake safi yanayofanya watu watishwe chini yake, wajitoe wenyewe kwa hiari, kwa uradhi, wanasikia kumpenda, kumheshimu, kumstahi, sio ile kustaiwa kwa mabavu. Maana wanasema msifanye kwa mabwana, bali kwa vielelezo. Mabwana sio kwa vielelezo. Wanaona huyu mtu anayejali watu, anaheshimu watu. Hayo ndio maisha unapaswa kuishi kazini, unapokuwa sokoni. Wasisikie maneno maovu, machafu, sio uongo, ulaghai, pengine kwa dhulumu watu au kwa laghai watu. Unaishi maisha ya kimbingu. Sasa Paul aliwaombea ndugu zetu wa Efeso, ambao leo tunachukua maneno haya kwamba haya ni maombezi ambayo na Yesu anatuombea mpaka leo sisi. Anasema kwamba hachi kufanya maombi aliposikia imani. Imani ilivyo takatifu na sifa. Anasema hivi, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho, nasikia, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu, utajiri wa utukufu, utajiri wa heshima, sifa ya hali ya juu, wa urithi wake. Urithi tunaorithishwa, tumerithishwa vitu vya ajabu, tumerithishwa mamlaka, tumepewa mamlaka inayotamka vitu vinatii. Unapomwamuru shetani toka, anatoka; simama, anasimama; acha, anaacha. Huu ni utajiri zaidi ya utajiri wa fedha. Unapoomba Mungu anakuitikia. Naona utajiri wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Ubora wa ukuu, sio ukuu wa dunia. Kwa dunia unabatilika, lakini ukuu katika Yesu Kristo haubatiliki. Ndio maana ukijisimika kwa Yesu baada ya kuokoka, kujishikamanisha vizuri, daima wewe ni sifa tu za Mungu juu yako. Yesu akisifiwa, akiinuliwa kwa maisha yako, anasikia fahari, anajivunia. Ndani yetu tuamini, maana ubora ukuu uko ndani yetu. Tunajaa Roho Mtakatifu. Tukijaa Roho Mtakatifu tuna mamlaka ya kimbingu, tuna uwezo wa kimbingu, tuna ushirika mkamilifu na Mungu Baba katika Roho. Unaona? Kwa hiyo uone uzuri wa wokovu, uone unapoishi maisha matakatifu unazingirwa na mamlaka ya kifalme. Kama ni mtoto wa mfalme, basi unalindwa na jeshi la malaika, na mamlaka yako iliko juu ya shetani. Maandiko yanatuambia katika Waefeso kwamba Yesu aliweka vitu vyote, mamlaka zote za kishetani na vitu vyote chini ya nyayo zake. Nyayo zake ambayo ndisema ndio mwili wake. Sisi ni mwili wa Kristo. Kwa vitu vyote vibaya vimetishwa, havina uwezo juu yetu. Lakini vitu vyote tunavyotaka vyema tunavipata, vinakubali, vinakuja kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Mimi nashangaa, siku moja nishangaa wakati nimetumikia Mungu, Mungu aliruhusu kidogo nipite kwenye mtihani wa kuimarishwa kiutumishi. Niliishi kwa shida kidogo, kukosa chakula na nini, lakini kwa shule ya Mungu. Na siku moja tu nikatamka, nikasema la, leo ningepata nyama ningefurahi sana. Unajua kilichotokea? Nisema saa 4, saa 12, saa 11:30 jioni nikaletewa mnyama hai miguuni. Huwezi kuamini. Nimeketi tu nyumbani kwangu na watoto wangu, nikakuta kitu kinakimbia kutoka kwa nyuma ya nyumba.
Kama kinafukuzwa kweli. Ghafla kikazunguka nyumba, kikakata kona, kinakuja tuliko. Mimi natazama huyu ni mbwa au ni nini? Kutazama kumbe ni mnyama digi digi. Unaona heshima ya Mungu, amemwamuru mnyama kutoka porini mbali. Kwa sababu mimi nisema ningekula nyama, akaleta nyama fresh, sio iliyochinjwa, nichinje mwenyewe. Akaja yule mnyama akakita miguu ya mbele miguuni pangu, kuonyesha kwamba vitu vyote ameviweka Yesu miguuni petu, chini ya miguu yetu. Pale pale tukaanza kushughulika, ukamkamata huyu mnyama, huyu digidigi, lete kisu, kachinja, tukamchuna, tukala nyama. Kwa nini? Vitu vyote ameweka chini ya miguu yetu. Tunapomwamini anatenda maajabu kama watoto wake. Hatuzungumzi tu nadharia, tuna ushuhuda mkamilifu, strong testimony. Tuna uhakika tunapomhubiri mtu kwamba amjue Mungu, amgeukie Mungu, tunashuhudia, tunazungumza kiuhakika. Hilo ni moja wapo. Nina shuhuda nyingi za ajabu za kushangaza ambazo zimenishangaza mwenyewe. Wakati mwingine nimefikiri tu kwamba ningeenda mahali kupumzika, nakuta simu inakuja, unaenda nchi fulani kupumzika. Namuuliza huyu nauli vipi, nitapata wapi nauli na jinsi? Akasema, wewe tafuta tu passport. Tafuta passport, naenda nchi nyingine ya mbali. Naona Mungu anasema tujue ulivyo utukufu. Nirudia macho, anasema macho, mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wetu, mwito wake jinsi ulivyo, mwito aliotuita ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi, sio utajiri wa aibu, wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Ufahamu kabisa kwamba tulipewa uwezo wa kufanyika watoto Mungu, uweza. Sasa uwezo uko ndani yetu, huo ndio unavuta na kutisha mamlaka zingine zote. Ndio maana ni muhimu kabisa kuhakikisha tunapokuja asubuhi, tafakari neno la Mungu hata nusu saa kabla hujaenda kazini au kwenye shughuli zako. Tenga muda, usikurupuke kurupuke kama kuku. Wewe ni binadamu, kuku tu anakurupuka, lakini wewe ujue kabisa kwamba unahitaji siku zote kuwa na ushirika mkamilifu na Mungu. Mapema kabisa unakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu, umesoma Biblia, unaomba, alafu unaondoka kwenda kazini au kwenye shughuli zako. Umetoka kwenye shughuli zako, unakuwa na nafasi ya kutafuta, kutafakari neno la Mungu. Kama unavyotafakari unajishangaa mwenyewe. Utashangaa Mungu kila siku akishuhudia, akikushuhudisha mambo ya ajabu. Utakuwa unapita mambo ya kushangaza, watu watakuwa wanakushangaza, watasema huyu ni mtu wa namna gani? Anasema kwamba aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Uweza wa kumfufua Yesu kutoka wafu sio kitu, sio mchezo. Mtu amekufa kabisa, wamezika, lakini nguvu ya uwezo wa Mungu inashuka, inamfufua, inarudisha uhai, anatoka kabrini. Na huo uweza huo wa ukuu wake ndio unaokaa ndani yetu. Anasema uwezo wake aliutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nimesema tunahitaji kuishi kiroho, maana sisi tunaishi katika ulimwengu wa roho. Nikwambia siku nyingine kwamba sisi tunaishi kutoka matokeo ya ndani. Kwa sababu hata ulimwengu huu ukikuta mambo yanayotokea duniani ya uharibifu, yanaharibiwa katika ulimwengu wa roho wa shetani. Ibilisi anaharibu katika ulimwengu msiouona, lakini mnaona matokeo katika ulimwengu mnauona. Kwa sisi tunaishi katika ulimwengu wa kiroho kwa mamlaka ya Yesu na madhihirisho ya utendaji wetu na udhihirisho maisha yetu yote unaonekana katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana tunakuwa mashahidi wa Yesu.
Wanashuhudia nguvu za Yesu katika maisha yetu kama walivyoshuhudia nguvu za Yesu wakati alipokuwepo duniani. Sisi tu mashahidi wake, na alisema kwamba mtapokea nguvu kisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo 1 mstari wa 8, nguvu anasema, alafu mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa katika Yerusalemu ya watu waliokoka ni pale unapoishi, hapo ndipo makao. Maana Yerusalemu ilikuwa ndio makao makuu ya mitume. Manake Yesu anasema unaanzia hapo ulipo kuwa shahidi wake, kuwa mdhihirishaji wa matendo ya Yesu katika mwili wako wa nje, kwa sababu mwili unakuwa umeutisha chini ya mamlaka ya Mungu kwa maombi na kufunga, kwa kusoma neno la Mungu na kujilinda.